TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Utaratibu huu wa bajeti una uzuri wake na una ubaya wake. Uzuri wake ni kwamba mkiweza kutekeleza kwa 100%, nikimaanisha kwamba collection ya revenue ikawa kama mlivyopanga na shughuli zikafanyika kama mlivyopanga, then mtakuwa na ufanisi wa hali ya juu sana. Lakini the bad side of it ni kwamba msipokusanya revenue ya kutosha, ina maana shughuli zitakuwa chache zitakazoweza kufanyika. Na nadhani mnaona hasa kwenye district council, nasema hasa upande wa ruzuku, maana sisi ndio tuna manage ruzuku ya mbolea. Utakuta estimates mara nyingi zina tangu mpango uanze estimates zinakuwa chini ya actuals. Sasa hiyo nayo tunatakiwa kuwa waangalifu sana jinsi ya kumanage ruzuku. Ndugu wajumbe, bodi kama chombo cha kinachosimamia mamlaka na kuhakikisha kuwa utendaji wake uko sambamba na malengo yaliyowekwa na serikali, itapenda mara kwa mara kujiridhisha na taarifa za robo mwaka za mapato na matumizi ya fedha. Hiyo ni rutini, nadhani mnaifahamu. Bodi huwa inataka quarterly reports zitolewe, na definitely hata baraza hili kwa kutumia zile kamati zake watapenda kujua kwamba walichokipitisha katika kikao hiki kinakwenda sawa. La sivyo mtakuwa na migongano kati ya management TUGHE na hata na wizara kama performance haitakuwa kama tulivyo estimate. Ni matumaini yangu mtalitumia baraza hili kuhimiza kila mfanyakazi ajue wajibu wake wa kutumia muda wa kazi ipasavyo. Nafahamu tuna problem moja ya kucapture productivity ya kila mfanyakazi. Serikali wanaleta wanakuja na mipango. Mfano, kuna mpango wa kupima ufanisi wa kazi wa kila mfanyakazi. Wanao export inawezekana wana protest, lakini wana protest kwa vitendo, maana yake wana under declare. Ana malori 20, ana declare malori mawili. Sasa inatakiwa tuambia Wizara ya Kilimo na NBS inatakiwa wawe na uwezo mkubwa wa kucapture hiyo data. Short of that, takwimu za export zetu zita affect balance of payment. Why? Kwa sababu ina maana zile export ambazo hazikuwa declared, hizo pesa watu wanabakisha nje. Sasa hapa mnakuwa na kilio tu cha mnakosa dola, hakuna hiki. Kwa hiyo ina disturb balance of payment. Ni kitu ambacho ni cha msingi sana, lakini kisheria NBS ndio wako tasked kukusanya takwimu zilizo sahihi. Sasa utakuta takwimu za NBS, takwimu za Benki Kuu, takwimu sijui za kwenye mikoa ni tofauti, na utofauti unakuwa mkubwa. Mfano mkuu wa mkoa au rasi au idara ya kilimo ya mkoa isipojua idadi ya acreage, yani mashamba yaliyolimwa kwenye eneo lake, kwa sababu ya takwimu zimekuwa haziko sahihi, ina maana hata ile umuhimu yeye wa kufuatilia mbolea inakuwa inafika, okay, itakuwa effortless kwa sababu Ataambiwa na mashamba machache. Itakapokuja kwenye actual kutakuwa na kilio cha mbolea kwamba haitoshi. Sasa lawama inatupiwa kwenye taasisi kama TFRA. Ndio maana tunasema accuracy ya data inatakiwa kuwa kitu cha muhimu sana. Kama tusipohimiza watu kutumia mbolea ili waongeze productivity, watatumia mbolea kidogo sana. Lakini jambo jingine ambalo natakiwa mlitafutie ufumbuzi, kuna misinformation kubwa sana kwa wakulima. Wanaambiwa mbolea za viwandani ni zinaharibu nini? Ardhi, which is not true. Inategemea na aina ya mbolea. Onyesha maeneo ambayo tunatakiwa kuyafanyia kazi sana na mna discuss kwenye baraza kama hili ili yaweze kuwa na focus ya taasisi.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.